Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on. Siku zote tunasema uhondo unaposhuka, basi wewe ndiye unayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much kwa kuweza kusubscribe, thank you kwa kuweka notification on. Uhondo unaposhuka, basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Tayari ndipo hapo moja kwa moja mgomo wa wauguzi au manesi wale umeingia siku yake ya pili hii leo moja kwa moja. Mgomo huo umeingia siku yake ya pili hii leo, lakini kuna kwendaje? Ni kwamba bado hadi kufikia sasa hamna chochote ambacho kimetendeka. Bado jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea kazini bado halijakuwepo. Lipi linaendelea hapa? Jitihada hizo ni baadhi ya masuala ambayo yanazidi kuangaziwa katika kuhakikisha kwamba angalabu wanarejea kazini tu moja kwa moja wale wahudumu wa afya, lakini bado mpaka sasa hivi hawajarudi. Na tuliweza kumsakasaka aise na ambaye anajulikana kama katibu wa serikali ya kaunti Hussein Tari, ambaye anasema kuwa kucheleweshwa kwa mishahara katika mshahara wa mwezi Julai na Agosti kunatokana na hatua ya serikali kuu kukosa kutuma mgao wa fedha za kaunti moja kwa moja. Tari anasema wahudumu wa afya wamelalamikia kutowasilishwa kwa makato yao kwa taasisi husika pia, ambapo anasema kuwa uchunguzi unaendelea baada ya kamati kuundwa kuhusiana na suala hili, kwamba kamati imeundwa kujua ni kwa nini fedha zao haziwasilishwi. Hivyo ni kama fedha zinakatwa, lakini kwa nini haziwasilishwi? Hapo ndipo tayari anasema kwamba kamati imeundwa. Aidha, serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia katibu wake pia imekana madai ya kuhujumu juhudi za wahudumu wa maabara kupata mwavuli wao katika kazi zao. Yaani wale wa maabara wao hawana ile umbrella, wanalalamikia hilo. Ni mojawapo ya masuala ambao wanalalamika. Wanatarajiwa kuanza mgomo wao hapo kesho, tasubiri tuone itakuwaje. Na vile vile amekana madai kwamba mshahara wa mwezi Julai fedha zake zilitumika kulipa deni la mwezi Novemba mwaka jana na ambao watu hawako wamelipwa. Hivyo ndio baadhi ya mambo ambayo amelalamika, na pia ameahidi kwamba all interns watalipwa fedha zao. Interns wote watapewa pesa zao moja kwa moja. Anasema kwamba ni shughuli ambayo inashughulikiwa na wote watalipwa pesa zao, lakini lini ndilo jambo ambalo hakulitaja moja kwa moja. Ndivyo hivyo ni Hussein Tari akizungumzia tu kuhusiana na swala la mgomo ambao unaendelea moja kwa moja. Nitakuwa kuacha na sauti yake hapa akisema pia basi interns wote watalipwa. Hivyo kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, make sure kwamba una subscribe, uweke notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much, subscribe na uweke notification on. Hii hapa sauti yake Hussein Tari kuhusiana na masuala ya afya jimboni na pia hata mishahara ya interns moja kwa moja.
Ni kweli kwamba mshahara imechelewa, na kucheleweshwa kwa mshahara inatokana na serikali kuu, Controller of Budget hatujapata mshahara from Exchequer, hatujapata. Hiyo ndio imeleta kucheleweshwa kwa mshahara. Kenya mzima hakuna kaunti ambayo imepata mshahara. Hakuna serikali imetuma kwa county government, so hakuna county government wametumia pesa ya mshahara ya mwezi 7 na pia ya mwezi wa 8. Kutopata mshahara sio hapo, sio wa idara wa afya peke yake, ni wafanyikazi ya kaunti wote, na sio kaunti yetu peke yake, ni kaunti zote katika Kenya. Kwa hivyo tafadhali, ningewauliza na ningewahimiza warejelee kazi ndio tuweze kuhudumia watu wetu. Wakati tunatafuta suluhisho, statutory deductions, pesa kama ile ya cooperatives, NHIF na zingine tunafuatilia, lakini kwa mwaka mmoja uliopita tayari hiyo tumelainisha. Haya ambao tunaongea juu ya statutory deductions ni yale ambayo yamefanyika before last financial year. Kwa mwaka uliopita, ile mwaka wa serikali, hatujakuwa na shida yote, so tumejaribu kulainisha. Saa hizi imelainishwa, mwaka moja mzima hakuna pesa ambao imekatwa na haikufika kwa mali ambayo imetumwa. So yale ambayo tunafuatilia ni yale ambayo yamefanyika before that one financial year. Shida ilitokana na kwanza waliajiriwa na pesa ya Ward Fund, kutoka Ward Fund, na wakati budget ilitolewa kutoka Ward Fund na kupitishwa, hatungeweza kupata hiyo pesa kwa sababu tuliambiwa kwamba lazima iwe katika recurrent account. Ikatubidi tuongojee, na tunatarajia kwamba kwa hii financial year ama mwaka ya serikali ya pesa saa hizi Hii ambayo imeanza mwezi wa Juni, tunatarajia pesa ya serikali ikianza kuingia watalipwa, maana contract yao imeisha ya mwaka moja, watalipwa pesa yao yote.